Sijasikia sauti zenu. Sema na kushukuru Yesu kwa neema umenipa kwa kuona jioni ya leo. Ni neema yako imenitembeza, si kwa nguvu yangu. Umenihepesha ajali, umenifikisha mahali hapa kwa kusudi na malengo. Kuna jambo umeliandaa kwa ajili yangu, najiweka mikononi mwako ili jambo hili litimizwe juu yangu. Sema na kushukuru Yesu sababu umelitunza familia yangu. Isingalikuwa hivyo singelifika hapa, lakini wema wako imewatembelea wote. Tunasema asante mbele zako. Mikono yetu tumeiweka juu kama alama ya kunyenyekea, ya kuonesha ya kwamba yote tunayoyapokea tunayapokea kwako. Unibarikie jioni ya leo, ibarikie meza ambayo umeiandaa, useme tena na roho yangu, ulishe nafsi yangu, badilisha mawazo ili nikuone kwa mwendo ulio sawa. Sema jina lako litukuzwe katika maisha yangu, katika njia zangu, ndani ya biashara, kwenye kazi zote ninazozifanya, kwenye shule yangu. Bwana, jina lako liinuliwe. Nitendee mema jioni ya leo, niguse tena Bwana, nitembelee tena kama ulivyofanya kwa Manoa, nitembelee tena kama ulivyofanya kwa mke wa Manoa, ili nishuhudie muujiza kwa jina la Yesu. Shangilia uwepo wa Bwana. Utakamata nafasi yako pamoja na kitabu ya Waamuzi.
Divai wala kileo wala usile kitu kilicho nazishi, maana mtoto huyo atakuwa nadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu aliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kufanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyu mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe, akasema, tazama, huyo mtu ametokea, huyo aliyenijalia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kufikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini?
Endelea mchungaji.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mizabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho nazishi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatimize. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, Na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwana mbuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsongezea Bwana, kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyu malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu, kwa kuwa jina hilo ni la ajabu. Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu ya mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto na madhabahu, nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Amina.
Tuendelee 24 hadi 24.
Mpaka 24.
Wewe.
Manoa. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana, Manoa akamwambia mkewe, hakika hakika yetu tutakufa sisi, kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua, angepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo haya yote, wala hangetuambia mambo kama hayo wakati huu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho wa Bwana ikaanza kumtaharikisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Amen.
Amen. Tunaweza kushangilia Bwana. Halafu nawaomba wale wanaokaa pale nyuma tukuje tukae hapa hivi, kuna makiti zilizo wazi hapa. Karibu sana, karibu hapa hivi, kuna nafasi hapa. Hii ya pili, kiti ya pili hapa ina nafasi kabisa. Pili hapa kuna nafasi. Bwana wabariki kwa utiifu. Tumesoma maandiko matakatifu mahali ambapo pana habari za familia, familia ya baba ambaye anaitwa Manoa. Biblia inaweka mkazo juu ya mahali anatokea. Biblia inasema ni mtu wa kabila la Dani, anatokea ndani ya Dani. Tunamjua Dani ni mtoto wa baba ambaye mnamjua aliyemzaa Isaka, Yakobo.
Halafu Dani akatokea ndani ya uzao huu, na baada ya miaka après des generations pakatokea mtu ambaye anaitwa Manoa. Nimewafundisha wengine nanyi nawafundisha. Kila mara unaposoma Biblia na ukaona Biblia inaweka mkazo juu ya genealogy, inatafuta kukuzungumzia kitu ama tokeo litakalofuata linaambatana na ukoo. Unaposoma Biblia inaweka mkazo juu ya nafasi. Kuna kitu ambacho Biblia inataka ukumbuke katika ile nafasi. Halafu katika usomi ambao tumeisoma wanatuonesha Manoa na ukoo mahali anapotokea. Na tukiangalia katika ukoo mahali anatokea, palikuwa na shida katika ukoo ule. Tangu baba wa Ibrahim Tera kushuka Ibrahim, Isaka, Yakobo na kuendelea. Shida hili lilitokea mara na mara. Ni shida gani? Ni shida la kuchelewa kuzaa ambayo tunaitwa utasa. Hivi ndivyo tunasema utasa. Hata kama walimtumikia Mungu, walimpenda Mungu, walimheshimu Mungu, hata kama walifanya sadaka, lakini shida la ukoo liliwafuata. Na hapo ndipo wahubiri wengi wanaeleza juu ya vifungo vya familia. Wanakwama kwenye hizi mavesi kwa sehemu moja wanareso, lakini wanapomalizia wanamaliza vibaya. Wanasema ili ufunguliwe leta $100, leta $500. Hii ni uongo mtupu. Lakini kuna hali zinazoambatana na familia. Nataka unielewe vizuri, nikusaidie magharibi ya leo. Sijapinga mafundisho ya kusema panazo laana zinazoenda kwa ukoo ama panapo baraka zinazoenda kwa ukoo, lakini namna ya kumaliza hizo vifungo ama laana ndizo mimi mwalimu nakataa. Tukisoma Biblia inatuonyesha namna ya kumaliza vifungo katika Agano la Kale, na tunapoingia katika Agano Jipya panakuwa namna nyingine ya kumaliza laana za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba Manoa, sababu amezaliwa katika ukoo wa Dani, Dani ambaye anatoka katika Yakobo, Yakobo kwenye Isaka, Isaka kwenye Abraham na Ibrahimu kwa baba yake Tera. Tukijua shida inaanza na Tera. Baba yake na Tera hakuchelewa kuzaa, alizaa haraka sana. À l'âge de 29 alikuwa amekuwa baba, baba yake na Tera aliyemzaa Tera. Lakini pamoja na Tera kuchelewa kuzaa inaanza, anakuja zala na retard kubwa sana, presque à l'âge après 70 ans. Alafu jina la Tera linamaanisha jambo. Linamaanisha nini? Maana yake retard ama stop kwa jambo fulani. Na ndiyo maana anapochelewa kuzaa anaanzisha kizazi cha watu watakaochelewa kuzaa, kuzaa, kuzaa na kuendelea. Mnajua Ibrahim alizaa baada ya siku ngapi? Mnajua Isaka alizaa baada ya miaka ngapi? Mnajua Yakobo alizaa baada ya siku ngapi? Mnajua watoto wa Yakobo wengi sana wamepitia shida kama na hizi, hata inakuja kumkuta mtu mmoja ama baba mmoja ambaye anaitwa Manoa. Manoa alimpenda Bwana, alimwogopa Bwana, alinyenyekea Bwana anapoongea, alafu akampata mke mzuri, akafunga ndoa pamoja naye. Kwa siku zetu za leo tunaweza kuongea hivi, wakakaa pamoja miaka, wakachelewa kuzaa kama ilivyo desturi. Alafu Biblia yangu inatuonesha hawakufunguliwa kwa sadaka, wanafunguliwa kwa neema ya mbinguni. Mungu anapowatembelea anakuja kuwaambia, anamkutanisha mama mke wake Manoa, anasema wewe mama umechelewa kuzaa, utazaa mtoto, mtoto mwanaume, hajatoa sadaka hapa, utazaa mtoto mwanaume.
Na mtoto huu ataanza kuiokoa Israeli. Na wakati utakapochukua mimba, usinywe mvinyo wa kileo, usifanye hivi vitu vichafu. Anampatia instruction, ce que moi je vais développer comme une discipline spirituelle, ambayo nitaieleza kama discipline ya kiroho inayozalisha miujiza na inayoleta mtu kutembea na Mungu mzima ndani yake. Moi je l'appelle la discipline. Biblia inasema malaika akakuja akaambia mama maneno ambayo niliyasema. Alafu baada ya kumwambia akaondoka akaenda. Mke akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani akaambia mume wake, nimekutana na mtu lakini si kama mtu wa kawaida, ana sura ya malaika. Najiuliza, mchungaji Arius alijua sura ya malaika namna gani kama hajawahi muona? Mama huyu hakuna mtu aliyemwambia huyu ni malaika, lakini anaporudi nyumbani anakutana mume wake, anamwambia mtu ambaye nimekutana naye ameniambia nitazaa, ameniambia nisinywe tena mvinyo ya kileo, ameniambia nisifanye vitu vichafu, nisitumie vitu vichafu. Lakini jambo la kushangaza si maneno aliyoniambia, uso wake nilipoitazama ilikuwa kama ya mwana wa Mungu, ilikuwa kama uso ya malaika. Hajawahi muona malaika. Tukisoma mashairi haya inatuonyesha kama ni mara ya kwanza mama huku kukutana na malaika, lakini katika ulimwengu wa roho na wa maono ukiingia ndani na kuangalia, si mara ya kwanza. Alikuwa na zoezi ya kuwa contact na malaika, alikuwa amejua namna gani malaika wanaongea, alikuwa amejua namna gani wanakuja. Ndiyo maana alipomuona baba huyu akasema, huyu anafanana malaika ninaowatazama, hata kama niambia jina lake, lakini huyu amefanana malaika. Naeleza juu ya mtazamo ulio tofauti katika maisha tunayoishi. Inatubidi kuwa na macho inayoona tofauti na watu wengine. Ukiwa na macho inayoona jinsi wengine wanaonaka, utapitiaka maisha yenye wengine walipitiaka. Ukiwa na macho ya kuona njia yenye wengine wamepita hapo, utapataka meme resulta na yenye wengine walipataka. Lakini jioni ya leo nataka Bwana, unapomwambia Mungu nisaidie, ambia Mungu nipatie macho ionao tofauti, ili unapotazama mambo watu wanaona kushindwa, lakini kwa macho ya ndani ya roho wewe unaona receipts. Wakati watu wengine wanaabandone, wewe unaona opportunity ya kuendelea mbele. Wakati wengine wanakata matumaini, kwa macho yako ya ndani inakupatia cette possibilité, la capacité ya kuona vitu ambavyo wengine hawakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya mke wa Manoa ilikuwa macho inayoona tofauti, hata kama hawakumwambia ni malaika, lakini kwa macho alipotazama macho yake ya roho akagundua ni malaika, akagundua huu ni malaika. Unajua, nimesema pale semester ya kwamba hata leo malaika wanaonekana, lakini hatuwatambui sababu hatuna macho inayoona vizuri. Nilisema kwa siku za zamani malaika akikuja alikuwa anakuja na roho, sababu walikuwa wanavala maroho. Alikuwa anakuja katika mila na desturi yao. Malaika akikuja leo hatakuja na roho, atakuja na polo, atakuja na shemizi ya sasa yenye refera anavaa, atakuja na vikwembe. Hivi ndivyo nimeongea. Alafu kama hauna macho kama ya mke wa Manoa, unaweza ukapitiza neema ikiwa neema imeingia nyumbani kwako. Unaweza ukamfukuza mtu wa maana na ukamteta na maisha yako yakaharibika, sababu umezungumza vibaya juu ya mtu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako. Unaweza ukamkataa mtu na ukampatia majina tofauti, akumbe ni Mungu amemtuma awe msaada katika maisha yako. Mke wa Manoa, Biblia yangu inasema ya kwamba alipoelezea mume wake akaweka mkazo juu ya sura aliyoitazama. Mama, sente imeharibika, Akaweka mkazo juu ya sura aliyoitazama kwa huyu mtu. Alafu mume wake hakubisha sana, lakini alibisha indirectement, alikataa indirectement, hakujiopose totalement kwa message ambayo mke wake alileta, lakini kwa hekima akasema, Mungu, kama wewe ndiye umetuma, ruhusu tena huyu mtu akuje kwetu ili aweze kutufundisha namna gani tutakavyolea mtoto. Maombi ya hekima. Na Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Manoa, akamrejesha malaika ambaye alikuwa yeye mwenyewe. Anaporudi kwa nafasi ya pili, hakuja kwa yule baba aliyeomba, akarudi tena kwa mke wa Manoa. Alafu mke wa Manoa akajua si mimi niliyemhitaji, ni mume wangu. Akarudi haraka sana nyumbani kumwambia mume wake, mtu ambaye nilimuona jana amerudi tena, kuja tuende haraka. Wakaenda pamoja. Alipofika akamwambia, ni wewe ndiye mke wangu alikuona? Akasema ni mimi. Alikuwa anasema lugha wanayoisikia, alikuwa anasema mlakazi ambao wanasikia. Alafu akamwambia, tufundishe namna gani tutakavyomlea mtoto. Akawaambia, msinywe mvinyo na vino, hata wembe isipite kwenye kichwa chake, kwa sababu huyu mtoto atakuwa mnaziri kwa Bwana, kwa sababu huyu mtoto atakuwa mnaziri kwa Bwana, na ataanza kuokoa taifa la Israeli toka mikononi mwa watu wasiokuwa sawa. Versi ya kwanza inatuambia Israeli walifanya dhambi, wakaanza kumkosea Mungu, akawaweka chini ya utumwa ya Wafilisti. Alafu Mungu analeta majibu katika maisha ya mama aliyekuwa tasa, akiweka mikataba, akiweka sheria za kutembelea juu yake. Kila mara Mungu anapokuja katika maisha yako, anaweka mikataba, anaweka les interdits. Amen. Mungu anaweka mambo ambayo hauhitajiki kuyafanya. Mungu anakuambia nitafanya hiki, lakini wewe pita hapa, usifanye kile, usifanye kile, usiseme hivi, ongea hivi. Kila mara Mungu anapotaka kumtumia mtu anamuwekea les interdits. Na kama unataka kutumikishiwa na Bwana, umepokea ujumbe wa mbinguni, umewekewa les interdits, usipotii sauti ya Mungu ukaingia ndani ya ape na ukaendelea kufanya les interdits, upako inapotea. Wengi kati yetu walio hapa, hata ndani ya makanisa zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya vikundi tunavyoviongoza na ndani ya vikundi tunavyoshiriki, wengi wamepewa ujumbe ya mbinguni revera, wengi wameitwa na Bwana, wengi sana wamepewa kazi na Mungu, wengi sana wametumwa na Bwana kwenye mavuno, wamewekewa les interdits, msifanye hivi, usifanye hivi. Lakini jambo la kushangaza, wanaenda ndani ya kazi ya Mungu na wanafanya walivyokatazwa na Mungu. Hii ndiyo shida. Kumbuka siku Mungu alipokupatia kazi ndani ya kanisa. Kuna wengi hapa wameokoka. Natoa mfano mlielewe. Wengi wameokoka hapa, wanamtumikia Mungu hapa, tena vile wanauzisha mapombe kwenye maduka zao. Wengi wameokoka, wameitwa kuwa wazee, wengine wa mama president, wengine waimbaji, lakini wengi wanazama zama, wanagaagaa katika dhambi. Ikiwa Mungu amesema nimekusamehe dhambi, ishi maisha ya utakaso. Tunapenda kazi ya Mungu, lakini utakaso tunakataa. Ndiyo maana unaweza ona mwimbaji ambaye anaimba vizuri, mzinifu mkubwa. Tunapenda kazi, maelezo, tunapenda sifa, lakini le sheria, mikataba, la discipline hakuna. Na hii ndiyo inamaliza kanisa. Hii ndiyo inamaliza upako. Hii ndiyo inaua kazi na nguvu za Mungu ndani ya kanisa, ndani ya makwaya. Hii ndiyo inamaliza makwaya. Bwana anawaambia mnapofika pamoja, mwishi upendo, mwishi umoja, ili niwainue. Mnataka muinuliwe avec des conflits à l'intérieur. Hii ndiyo shida. Kila mara naambia watu, huyu mama wa Samsoni mke wa Manoa Kinakuwa na sura ya mpya, mena hachiwezi washa torch. Kinakuwa na sura ya mpya, mena hachiwezi washa radio. Kuko Wakristo ikaya wenye wanapendeza, wana sauti ya mzuri sawa hii yako, akihubiri nyote mnastaajabu, lakini ndani hakuna ujumbe wa Mungu ndani yake. Kuna watu ambao wamekamata manafasi ndani ya kanisa, hote mapositione, lakini ndani mwao unapomsikiliza hakuna chochote kilicho ndani. Unajua vilivyo ndani yetu ndivyo vinaonesha Mungu ambaye tunambeba, si maneno tunayoyasema. Yale yaliyo ndani yangu ndiyo yananipa nguvu, ndiyo yananisimamisha. Yale yaliyo ndani mwangu ndiyo uwezo wa Mungu. Ndiyo maana tunaweza kuwaona Wakristo wengi sana makanisani wanakuja wamevaa mikristo wasalimu na vitambaa kichwani, makoti wameziweka, lakini nguvu za Mungu hawana mchungaji. Nguvu za Mungu hazipo, kwa sababu wameitwa na Bwana, hatukatai, lakini dala discipline wanamkosea Bwana. Nasema Mungu hawezi kukuita na kukuacha bila kukupatia lesson. Anakuambia Papa Arios na kutawaza kuwa mchungaji, lakini usifanye, usipite hapa, usifanye, fanya, tembea hivi. Hivi ndivyo Mungu anaita watu. Alafu wengi wanashindwa kung'ang'ania ile discipline ambayo ina reserve onction juu ya maisha yao, ambayo ina maintenir onction na presence du Saint-Esprit ndani ya maisha yao, na wanataka sifa, lakini kinachobadilia sifa na kuzidisha sifa wanakipinga. Wazazi wa Samsoni wangelikula vitu vichafu, Samsoni hangelikuwa kana nguvu. Wazazi wa Samsoni wangelimkata nywele akiwa mtoto, Samsoni hangelikuwa kana nguvu. Angalia namna gani unatembea na Mungu. Kila mara mchungaji anasimama, wahubiri wamepita, wanawafundisha namna ya kutembea na Mungu, lakini siku zote haujawahi tembea namna ulivyosikia. Unayafanya unayoyataka, unatembea jinsi wewe unapendaka. Unapenda Mungu tu ashiadapte ku monde de vie yako. Unataka wewe ndio ukuwe correcteur wa Mungu ndani ya maisha yako, lakini unataka tena uende kwa Mungu na utembee ndani ya nguvu za Mungu, ikiwa wewe ndio unataka uongoze. Magharibi ya leo Mungu anatuita sana tuweze kuchunga disiplini ya wokovu. Tunapokea wokovu kwa bure sababu kuna mtu aliyelipa gharama. Alafu anasema mulinde disiplini ya kugarantire ile wokovu ndani yenu. Mwichunge ile disiplini. Kanisa lenu mna disiplini. Najua kuna disiplini mchungaji amewaweka ndani. Hiyo disiplini mtembelee ndani yake ili mpate resultat. Kuna disiplini Biblia imetuweka ndani yake. Tutembelee kwa hiyo disiplini tupate resultat. Biblia inasema itakuwa wakati mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kutendesha agizo zake zote, hamtakuwa mikia, mtakuwa kichwa. Atawaweka juu ya mataifa. Usikimbilie kuwa juu ya mataifa kama haujasikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa bidii. Sikiliza kwanza, weka kwa matendo, alafu Mungu akuinue, alafu Mungu akufanye kichwa. Sababu hata kama unaamini, usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutendesha na kutii sauti yake, utakuwa mkia. Familia la Manoa waliposikia ujumbe wa malaika, Biblia inasema ya kwamba wakamwambia malaika, malaika, tafadhali usiende, umetuletea ujumbe iliyo nzuri sana, ujumbe ya kumaliza utasa ndani ya familia, ujumbe ya ukombozi kwa ajili ya taifa. Wakamwambia malaika, tafadhali kaa kwanza kidogo, tukufanyizie sadaka. Biblia Swahili ilisema mwana mbuzi, maana yake mbuzi ambayo unaweza kula pamoja na mifupa, mbuzi iliyo sawa ambayo haijazeheka sana tena si kitoto, mbuzi iliyo safi kabisa. Alafu wakamwambia ukae tufanye sadaka.
Ule baadaye uwe. Nafurahia jibu ya malaika. Malaika akasema, kama kuna mtu ambaye mnaweza kumtolea sadaka, si mimi bali ni Mungu aliyewatuma. Ni Mungu aliyewakumbuka, Mungu aliyenituma hapa niwaletee ujumbe. Zabihu zenu za shukrani Mungu ndiye mwenye alinipatia. Acha niwaambie Wakristo wenzangu, siku zote unatembea na Mungu. Ukikutana na kitu kisichokuwa sawa, ukikutana na ujumbe wa Mungu umekubariki, ukikutana Mungu amefanya jambo katika maisha yako, usinyamaze kimya. Mchungaji katika utumishi, ukiona Mungu amefanya jambo, amerahisisha kazi fulani, usiwe na zoezi ya kubaki kimya. Simama umwambie Mungu asante kwa njia ya sadaka. Amen. Amen. Nasema hivi, siku zote unatafuta uso wa Mungu. Ikitokea umepata majibu, mshukuru Mungu kwa sadaka. Ikitokea umeona jambo lililo kubwa linalokushangaza, tolea Mungu sadaka. Ikitokea umekutana na mtu aliyekuambia neno la faraja, tolea Mungu sadaka. Familia la Manoa walijua ya kwamba kama mtu amekuja na ujumbe wa mbinguni, baada ya kitu kilicho kizuri, baada ya msaada ya mbinguni, kama tuna jambo la kufanya ni kukuwa reconnaissant kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kwa kutukumbuka. Kabla hawajapokea mimba, wakatoa sadaka za shukrani. Biblia inasema wakatoa mwana mbuzi, wakatia pia sadaka ya unga safi. Kuna muujiza ukatokea. Muujiza ni kama Biblia yangu inasema ya kwamba wakati Manoa anaanza kutengeneza mbuzi, jo ilikuwa moyen de transport ya kurudisha malaika mbinguni. Mnifuate vizuri, ni kama nimeongea maneno yaliyo juu ya akili za Ukristo. Ninapowatazama tu wanasikia, unawajua vizuri, eske wananielewa? Kiko ninaona kama ninaeleza yanayopita juu ya masikio. Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema ya kuwa aliyofanya Manoa akatayarisha mwana mbuzi. Alijua malaika nikikula hiyo sadaka nitabaki duniani, sababu ilikuwa imeandikwa katika ulimwengu wa roho, wakati sadaka itaanza kutolewa juu ya madhabahu na moshi ikianza kutoka, ndiyo itakuwa moyen de transport. Wakati Manoa anaanza kufanya kazi, anaanza kuitoa ile sadaka, Biblia inasema moshi ilipoanza kupanda, malaika naye akaanza kufanya nini? Akaanza kupanda. Akumbe sadaka zinampandisha Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya sadaka zilizo safi, sadaka zinazoambatana na tendo, sadaka za reconnaissance, unapozileta Bwana mbele ya Bwana, zinamnyanyua Bwana tena katika maisha yako. Zinamwambia Bwana, wewe uinuke, sisi tushuke. Zinamwambia Bwana, kamata nafasi ya juu, sisi tushuke. Manoa hakujua gisi ndio moyen de transport, aliconstate au fur et à mesure que moshi inaanza panda na malaika wa Bwana anaanza kuzinyangula mahali anasimama. Ikifika ku 10 mètres naye anafika ku 10 mètres, ikifika ku 50 naye anafika ku 50. Akumbe nimejifunza kitu kimoja magharibi ya leo, ya kwamba sadaka zangu zina uwezo ya kufungula mbinguni. Sadaka zangu zina uwezo ya kunimettre en contact na Mungu. Sadaka zangu zinaweza kuniingiza mahali ambapo singeliwahi fika. Wengine wanasema maombi inatufikisha mahali ambapo hatungelifika. Amina. Lakini leo naongeza jambo la pili, ya kwamba pia sadaka za shukurani baada ya kuwa contact na Mungu zina mamlaka ya kukutosha mahali ulipokuwa na zikakuvukisha sehemu nyingine. Wakombolewa walio hapa waseme amen. Narejea tena, wakombolewa waseme amen. Haleluya. Uwezo wa sadaka. Nataka unielewe sababu namaliza.
Nasema sadaka. Baba mchungaji, tufanye mfano waelewe. Simama tufanye mfano. Sadaka iko na uwezo ya kudeplace mchungaji pale pasipo yeye kutembea, inakuya kushukishia hapa. Hii ndiyo mfano ambao naitoa juu ya sadaka ya shukrani. Mnapoandaa sadaka zenu za shukrani, mjue ya kwamba zina mamlaka ya kukutosha nafasi ulipo na zikakufikisha mahali ambapo haungelikuwa na uwezo ya kufika. Maana yake sadaka za shukrani ni moyen de transport ya watu ambao wameokoka, kuwaingiza ndani ya nouvelle saison, kuwapeleka mahali ambapo wametarajia kufika, kuwajibia kwa maombi walioyaomba miaka. Sadaka za shukrani zina mamlaka ya kumchukua mchungaji, sababu zina uwezo, ningelimnyangua, zinambeba, zinampeleka mahali ambapo alikuwa anaota miaka, na anapopafika anashangaa, hakujua namna alivyopafika, lakini mabawa ya Bwana imemchukua mahali alipokuwa na kumrejesha mahali anapotarajia kufika. Hii ni uwezo wa sadaka ya shukurani. Amen. Manoa alipokuwa akitoa sadaka hakujua ya kwamba anainua familia, hakujua ya kwamba anafungua mbinguni, lakini baada ya kutoa sadaka, alafu macho ya Manoa ikafunguka, sababu ya mke wake ilifunguka zamani. Manoa alikuwa anamuona mtu wa kawaida, lakini baada ya kutoa sadaka, alipoanza kunyanguliwa, akaelewa haikuwa mtu bali alikuwa Mungu, na akamwambia mke wake, tumekufa. Ikiwa mke kuverse ya nne alikuwa ameelewa ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida, bali ni malaika wa Bwana. Alafu Manoa kwa njia ya sadaka macho ikaona sawa, alafu akaona tofauti na akaona akajua ya kwamba sio tena malaika, yeye akamuona kama Mungu. Bwana awape neema ya kuona mambo makubwa mwaka huu wa 2026 kwa njia ya dhabihu mtakazozimtolea, kwa njia ya namna utakavyomtumikia, kwa njia ya namna utakavyojitolea kwa Bwana, utakavyomsikiliza Bwana, utakavyomtafuta Bwana. Bwana akupe neema ya kushuhudia kuona mbingu ikiwa wazi. Tumekuhubiri miaka, tumesema mbingu inafunguliwa kwa njia ya sadaka. Haujawahi ona, umesikia mahubiri, umesikia shuhuda za watu wengine, lakini haujawahi ona. Maombi yangu ni kwamba Bwana ninayemtangaza akupatie neema nawe uyaone mambo yaliyo tofauti. Nataka usimame mahali ulipo na useme, Bwana unipe neema. Sikia sauti za wakombolewa. Ukiwa unashuhudia watu watano, Bwana akuongezee neema. Salimia watu watano, waambie Bwana akuongezee neema. Mwaka huu tunaoiacha, Bwana ambaye ametangazwa hapa Simesta, ametangazwa pia Kabondo, akuongezee neema. Wakombolewa walio hapa waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unasimama, pokea neno la mwisho na tuombe Bwana. Uwezo wa sadaka. Sadaka hayo nilipofundisha asubuhi nikawaambia ina uwezo ya kuzungumzia masikio ya Mungu na kumkumbusha ahadi yake juu ya maisha yako. Nilifundisha juu ya mama Ana alipoweka nadhiri, Ana akarudi nyumbani. Alipomzaa Samueli akaenda kumtoa pamoja na ng'ombe tatu, efa ya unga iliyo safi, akaweka mvinyo na mafuta. Biblia yangu inasema ya kwamba baada ya kutoka Samueli akabaki kwenye madhabahu. Alipobaki kwenye madhabahu, muda ya Bwana ilipotimia, sadaka ikazungumzia kwenye masikio ya Mungu mbinguni ya kwamba muda ya kufunulia Samueli inaenea. Akaambia Mungu sadaka, sadaka ikamwambia Bwana, muda ya kutumikisha Samueli imeenea. Kumbe kila mara tunapotoa sadaka mbele ya Bwana zikiwa zimegusa moyo wa Mungu, zinamkumbusha Bwana ahadi alizozisema juu ya maisha yako kabla wewe haujaona. Niliambia watu asubuhi ya kwamba hakuna mahali Samueli alipoomba Bwana nipatie maono, Bwana nifunulie. Samueli hajawahi omba, alikuwa analala, sauti ya Bwana ikaanza kusikika kwenye masikio. Na watu wananielewa? Kama unanielewa punga mkono.
Yesu ya sadaka. Jifunze kumtolea Mungu sadaka zinazosema mbele ya Bwana, sadaka zinazotoka ndani ya moyo wako, sadaka ambazo mwenyewe umezikubali. Unatoa sadaka, unaiangalia, unasema hiyo sadaka mwenyewe nimeishukuru. Alienda kutoa sadaka iliyo safi, akamtoa juu ya madhabahu na moshi ikapanda ikafanya ishara na miujiza. Verse 24 inasema baada ya mambo haya, mama wa Samsoni mke wa Manoa akachukua mimba akazaa mtoto mwanaume, hapana wa msika, mwanaume kisi malaika alivyosema. Akazaa mtoto mwanaume, na Biblia inasema Mungu akawa pamoja naye, Mungu akambariki. Ikiwa apandacho mtu ndicho atakachovuna, lakini Samsoni anavuna waliopanda wazazi. Bwana akawa pamoja na Samsoni akambariki. Verse ya 25 inasema na Roho wa Bwana akaanza kuagiter maisha ya Samsoni. Na kuambia maisha yetu sisi wakombolewa tulio hapa ambao tumemjua Bwana, tumechagua kutembea na Bwana, maisha yetu haitastania, itakuwa movement siku baada ya siku. Watu watakuona leo uko hapa, kesho watakutazama huko hapa, wakikutafuta hapa umesogea tena mbele, sababu maisha yetu itaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono miwili juu. Bwana akufanye kuwa Samsoni wa familia leo. Samsoni maana yake mkombozi. Alikuja kulikomboa taifa la Bwana. Akiwa mtoto mdogo alipitia my experience, akaua simba. Mungu alimupa uwezo ya kupasua simba. Nasi Mungu anaweza kutupa uwezo jioni ya leo kwa sababu ya moyo wa shukurani tulio nao. Bwana anaweza akatufanya kuwa mishituko mikubwa katika dunia. Bwana anaweza akatufanya kuwa the point de reference katika dunia mzima, na wakitafuta mtu aliye na neema wanakuona wewe. Mikono miwili juu, sema ee Yesu. Hahitaji sauti yako, tosha uzembe kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, jioni ya leo nimesikia habari za familia ya Manoa, lakini nakuja mbele yako sasa. Sijui kama mnajua mko mahali gani, sijui kama mnaelewa tuko tunafanya nini, sijui kama mnaelewa kile tunachokifanya. Acha niwaombe. Bwana, nimehubiri neno lako kwa nguvu, nimefichua siri za mbinguni kwa ajili ya discipline, kwa ajili ya neema inayomaliza laana, kwa ajili ya neema inayovuta vifungo, kwa ajili ya nguvu zinazomaliza utasa wa familia. Ulimtendea baba Manoa, nataka Bwana utendee familia hili la Kikristo ambalo umelifanya hapa Kabondo kwa ajili na malengo ya jina lako kupokea sifa na heshima. Kuna wale wameamini, wamekujua, wamekutafuta, hata wakuone magharibi ya leo. Kuna wale wamefunga makazi, wameacha familia zao, wamekuja jioni ya leo hapa kwa ajili ya kusherekea, kwa ajili ya kukuza, kwa ajili ya kuinua jina la Yesu. Bwana uwatendee, Bwana uwakumbuke, Bwana ujibu haja ya mioyo zao, kama ulivyotendea mke wa Manoa, ukamchekesha akachukua mimba kwa neno moja tu alilolisema malaika. Acha Bwana kanisa hili waende washuhudie miujiza kwa jina la Yesu, wapokee ishara kwa jina la Yesu, wapate neema kwa jina la Yesu, lango zifunguliwe kwa jina la Yesu, waishi tena ishara. Bwana, naachilia nguvu zako hapa, ziwaguse kwa jina la Yesu. Wote walio hapa wamefungwa, wameonelewa na watu, wametamkwa maneno dhaifu, na zilaani kwa jina la Yesu, na zibomoa kwa jina la Yesu, na ziangusha kwa jina la Yesu. Hata wawekwe huru Zao, kwenye biashara zao, watendee ishara kama Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, zungumuza pamoja na taifa lako, zungumuza pamoja na wana wako, zungumuza mahali walipokuwa wanashindwa katika disiplini ya kiroho. Wawezeshe Bwana, ili wawe tena nyota kubwa kesho, ili wawe matumaini ya nchi, wawe matumaini ya familia zao, wawe matumaini ya kanisa hili, wawe